Wa Mombasa County, Abdulswamad Nassir.
Your Excellency, mimi hii nyumba nimekuja mara kadhaa, lakini ile naweza kukuambia leo hii nyumba imeweza kubarikiwa kando na siku zote zile nyingine ambayo nimeweza kufika hapa. Your Excellency, kwanza kando na mambo mengine yoyote, itaingia katika historia, wewe ni rais wa kwanza, rais wa kwanza ambaye umeweza kuweka hadhi ya hawa wazee wetu. Kwanza umechunga mila yetu sisi kama Waafrika ya kuwa tunaheshimu wazee wetu, umewaalika kwako nyumbani. Your Excellency, hawa wazee si wazee wa kawaida. Hawa wazee wakiregea nyumbani, wao ni majaji. Wao wanaangalia sijui mambo ya ng'ombe, mambo ya watu wameoana, bibi na mume wanatesana, wao ndio wanakaa chini na kuweka watu pamoja. Your Excellency, hawa ndio wale ambao kwamba kazi yao ni kuangalia ni nani mzazi mzuri, ni nani mzazi mbaya. Kama mtoto hajaenda shule, wao ndo wanatoka na kuambia mzazi, tafadhali peleka mtoto wako shule. Kwa hivyo kwanza hawa wazee ni judge, baada ya kuwa judge ni mwalimu, kwa sababu anahakikisha ya kuwa anapeleka watoto shule. Hawa wazee haimaliziki hapa. Hawa wazee tukitaka ID, hata mimi, hata wewe ulipotaka kitambulisho chako rais wa Kenya, ulienda kwa mzee wa mtaa. Hata mimi nilienda kwa mzee wa mtaa nikapata kitambulisho yangu. Hawa wazee sio wazee wa kawaida bwana. Hawa wazee kama kuna mtu ni mgonjwa, wao ndo wanatafuta CHP, wanamwambia kuwa lazima tuangalie hii maneno hapa na pale tuweze kuwasaidia. Mimi ni shahidi. Mimi ni shahidi. Mimi nimekuwa mbunge muhula miwili. Wakati mimi niko bunge nilikuwa pamoja na Kimani Ichung'wah. Mimi ni shahidi na leo nataka kutoa ushahidi hapa katika State House ya kuwa wakati tulipojaribu na tukapitisha kama wabunge, tukasema motion ipitishwe, wazee wetu wa mitaa waweze kupatiwa fedha, waweze kuangaliwa mambo yao, tuliambiwa ya kuwa hakuna pesa. Ndio ile swali mkiulizwa msiwe na matatizo, kwani pesa yetu ilikuwa inatumika kufanya nini? Mbona huu Rais William Samoei Ruto ameweza kufanya na watu wazee wetu wa mitaa wanapatiwa hii pesa? Na mimi nataka kuambia, angalieni, nisikieni kwa makini. Community Health Promoters waliangaliwa mambo yao kwa sababu manifesto ya William Samoei Ruto ni mambo ya afya kuweza kufika mashinani. Community Health Promoters wakapatiwa zile tablets. Na unajua hapa William Samoei Ruto ni kusema, na akisema namna hii, mimi nina imani ya kuwa hata na nyinyi pia mambo ya tablet naona dalili itakuwa. Huyu William Samoei Ruto akaongea habari ya elimu. Aliajiri walimu ama hajaajiri walimu? Kuna kijiji kweli katika hii Kenya hakuna mwalimu ambaye ameajiriwa na hii serikali ya William Samoei Ruto? Huyu William Samoei Ruto amesema ya kwa hata kama tuko na SHA na hata kama tuko na mambo mengine, hata kama tuko na tablet, mgonjwa lazima atolewe nyumbani, atolewe kwa barabara, apelekwe hospitali. Mimi nitakuwa ni yule mwenye kutangaza hapa na mbeleni. Kuna program ya ambulances ya SHA itaanza kutangazwa karibuni, ili mtu yoyote aweze kwenda hospitali bila ya malipo yoyote. Kisha akaangalia mambo ya wazee wa mitaa. Nyinyi sasa ile mko hapa, kazi yenu ile mnafanya, mnajitolea na mnafanya yote. Mimi proposal ile niko nayo, Your Excellency, wazee wameongea, kila mmoja anataka SHA cover. Tuweze kuangalia vile tunafanyia CHP ya kwa tuangalie kama ile pesa ya indigents wazee wetu walipiwe kiasi fulani, Na serikali kuu na serikali ya kaunti kama inaweza iweze kuongeza, tuwasaidie wazee wetu wapatiwe ile SHA. Kisha Your Excellency, mimi niliongea hii maneno kitambo, hata Waziri Murkomen is here and we had talked about this matter. Nikamwambia mimi sheria ya county tuko na ile inaitwa village administrative units. Mimi na propose to sign IPA baina ya serikali ya county na serikali ya Mombasa na serikali kuu, na nina imani kuna kaunti nyingine ambazo pia hawajaweka village units, ili wewe ukiongeza kitu kidogo na sisi tukiongeza kitu kidogo, hawa wazee watatoka pahali pazuri sana, sio? Ni kweli, sio? Sasa mimi nauliza, mimi msimamo wangu ni wazi na niko na sababu zake ya kuwa William Samoei Ruto ni two term. Mimi nawauliza nyinyi wazee wa mitaa mnasemaje? Hajasikia wazee wa mitaa mnasemaje? Wazee wa mitaa mnasemaje? Rais, mimi nakuambia kitu kimoja tu. Let me tell you, and this is something that I feel sorry and I feel pity for the person who will be president 2032. Kwa sababu ile baa umeweka baa juu sana. Yule atakuja kuingia hapa baada ya mwaka 2032, mimi nakuonea huruma, sijui itabidi ufanye namna gani. Kwa hivyo kwa hayo mengi, Your Excellency, I also want to humbly recognize my colleagues who are here. Eric Mutai kutoka Kericho, wapi nduru yake? Ken Lusaka kutoka Bungoma, Paul Otuoma kutoka Busia. Asanteni sana. Thank you very much, Your Excellency.
Asante sana Your Excellency. Sasa nichukue nafasi hii nimwalike waziri wetu wa Interior and National Administration, Mheshimiwa Onesimus Kipchumba Murkomen. Karibu waziri.
Your Excellency, President William Samoei Ruto, the Commander-in-Chief of our Defense Forces, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, the Leader of Majority, the PS Interior and the PS is present, sorry, the CS of Finance, my friend John Mbadi, all the leaders present, na wazee wote.